Sawa, sasa hii ni day 4. Mwangalie huyu. Sembea na mbwa wake hapo, mbwa anataka kumzidi akili. Anyway, hii ni day 4 ya project restoration ya Mercedes, ambayo agenda ilikuwa ni kwamba kama Bwana Katepo nakumbuka tulikuwa tumeongea kwamba tunataka tufanye code reset, si ndio?
Ndio.
Tulikuwa tumechomoa fuse zote, terminal za battery mpaka control box ikawa imefunguliwa kujaribu kuchekiwa kama njia zote ziko vizuri, lakini naona control haina shida na control haikuwa na shida in the first place, si ndio?
Kabisa.
Ehe. Sasa okay, the truth ni kwamba hawa watoto kuna upuzi wamefanya, lakini anyway tuachane nao. Sasa ngoja tujaribu kuwasha gari tuone kama kweli uki code reset inakubali au italeta drama zingine, kwa sababu worst case scenario control box imekufa, si ndio?
Ndio.
Lakini sasa tuombee hivyo. Sasa hebu ngoja tu au uiwashe mwenyewe basi mwanangu. Wewe si ndio umekuja na idea.
Namtuma hapa kijana wa.
Unamtuma kijana na yeye.
Eh.
Tuangalie kijana anakwenda.
Halo?
Sione inawaka.
Niambie.
Ngoja kwanza.
Ukata kwa IC?
Jino moja.
Eh, inawezekana pia.
Jino moja.
Ah, okay, sawa. Alafu utanipa majibu.
Eh?
Umeona mzigo? Umewaka, umebaki na kesi ndogo tu hiyo misi.
Kuna misi hapa, kuna kama mahali kuna hewa ina kwenye exhaust.
Inariki pale kwenye exhaust hapo.
Inalia kama kidampa. Hizi plugs zinaweza kuja na hii engine.
Yeah.
Kwa unaweza kuchukua plug za kwenye ile engine.
Tutatoa plug ile tutafunga.
Funga huko. Fault ukicheck kwenye gari kuna fault gani?
Nataka nimalizie hapo check fault zitakazoonekana. Mara nyingi itakuwa nyingi za kuclear tu hapo ziko stored.
Sawa. Poa basi, wakati tunaendelea na hilo hapo, kuna jini lingine, jini kabula.
Ndio.
Ile benzi kule.
Mara unamalizia kuweka oil?
Melo huko wanamaliza kuweka oil. So hii hapa
Ipi? Ina misi hiyo.
huku kwenye ML ilikuwa ni tumekuunganisha nani ile circuit ya conductor plate ambayo tumeshaunganisha, imeshafungwa.
Plug hizo. Halo. Ndio.
Sasa hivi hapo tunajaribu kuwasha kuweka oil kwenye gearbox. Alafu tuwashe gari. Nyewe mmesharudisha zile pipe za oil cooler? Hapa mnasubiri kuweka oil ya gearbox ndio? Sasa oil si ipo tayari.
S/N ile. Iliandikwa S/N.
Tuchukue hapa
Ile ndio serial number ile.
tuna oil ya Top Tech 1800 ambao according to Liqui Moly hii oil inaingia kwenye gari yetu. Sasa hapa zinatakiwa ziingie kama lita 7 hivi. Si ndio? Ambao kuna lita 4 hizo hapo na lita 3 zingine hizi hapa. Sawa, tuanze na hii hapa basi. Tuweke kwanza hii. Tuwashe gari. Alafu tuone inakuwaje. Kwa RAV4 na yenyewe imewaka nimesikia. Haiwezekani.
Ngoja wamalizie hapa wafunge, kwa sababu nilikuwa napiga kelele. Wafunge ile jino moja.
Jino moja. Imetulia na yenyewe.
Cool, cool. Yep.
Haya ni maajabu.
Ana enjoy.
Gari zipaki jamani, tumepaki gari nyingi kwa muda mrefu. Ile yani hiyo Benzi, kwa hiyo inabidi gari zetu.
Kwa hiyo project matatizo hamna sasa hivi.
Siko sasa hivi hatudaiwi, yani gari zote zinawaka.
Project matatizo hakuna.
Lakini kuna gari moja naona ikitembea na puti kwa muda mrefu sana. Sio kama itatoka mbele.
Kuna ndugu yetu mwingine na sisi anakuja hapa. Huyu nani huyu? Huyu hapa. Gaspar. Gaspar anakuja na Prado. Haya ni maajabu.
Surprise.
Ngoja, ngoja. Gaspar anakuja na Prado.
Mali tumekiwa kwenda mchawi nini?
Umekuja kutupokea?
Kama sio nimekuja na Range Rover ya ina rimu size
Gari na nini? Na nini kwa nini? Maji.
Maji.
23. Sasa nishinde kuja na Prado ambaye hii pale inaingia karibia mara 4 au mara 5.
Hiki kitu kidogo sana hiki. Shari kaka.
Tayari
Mambo
Gari gani ilikuwa? Ilikuwa gari gani?
noma sana. Swift. Inakuja na valve body, sio? Inakuja na conductor plate hiyo connector yake. Ngoja nikutumie kitoi hapa. Nitumie kitu kiangalie picha nyingine. Ngoja hapa. Ngoja ni record hivi. Cut. Ashraf, kata simu mara moja nikutumie video. Ngoja sasa tu. Okay, sasa connector yake ni hii hapa ambayo inavaa hapa. Alafu yenyewe ni hiyo conductor plate ni hiyo hapo. Yeah. Sasa nilikuwa nasemaje Kakanyale? Unajua hizi hapa tunatakiwa tukumbuke zimekaije? Hizi solenoids hizi.
Hizi hapa sasa ziache hivi hivi.
Alafu moja, ngoja kuna kitu sijaelewa. Hiki cha kwake kiko wapi cha hapa juu?
Kimpasuka pale sasa hivi.
Kimepasuka.
Wakati tunaishusha kimpasuka kifuniko chake.
Sasa
Vipande vilikuwepo pale.
tunafanya itarudije sasa?
Rudi sasa.
Hapo mbuzi mimi nakwambia hii ndio tatizo sasa.
Hivi itaki tu.
Hii sehemu iliyokatika hii. Hii ndio tatizo.
Kabisa yani hivi hivi zima.
Sasa hapo kutumia petroli kwenda jamani nenda kuunga sana tumia moto.
Ah, petroli siko chapu sana kwa nini?
Evaporate.
Sasa ukiangalia angalia kama valve hii hapa, hii safi.
Au tupate kitu kingine cha kuona zioshia maji yake na sehemu nyingine petroli ndio isimwangikie hapo.
Ndani haina tatizo, hii sina ikiwa ina kukauka haina shida. Kwa hiyo
Basi sawa, tuendelee.
vyumba vile vya gia.
Nafikiri hii tunaisafisha sasa hivi afu tunaiacha then kesho tutakuja kuangalia ishakauka.
Vyumba vya gia vyote sio viwili. Umeelewa? Kwa hiyo upandishaji wa vyumba vya gia vile, hiyo oil ndio inaenda kusababisha inatengeneza ulaini.
Tuangalie ina hali gani, then Katepo amesuggest kwamba ile sehemu ya ile connector iliyokatika tuiunge wenyewe.
Kwenye zile gia, si ndio?
Again, it won't cost us anything kuiunga.
Kwa hiyo hii kazi yake kupandisha oil.
Turudishie connection ile,
Kwa hiyo ikitokea
Umefahamu?
then tufunge. Ikibuma basi sasa ndo tuangalie hapo mambo mengine sasa, kama ni kuagiza conductor plate nyingine au na valve body nyingine hivyo.
kuna changamoto yoyote ndio kama vile kwamba gia haimalizi zote.
Kwa hiyo kama ikitokea moja valve moja ifanye kazi, basi gia zingine.
Ikikubali well, lakini mpaka dakika hii we are confident kwamba ile ndio tatizo. So
Zote utendaji kazi wake inatakiwa iwe sawa na zinafanya
Iwe sawa.
issue ni kwamba
kazi kwa wakati mmoja, si ndivyo?
Yeah.
Au zinapishana?
haya meno yamekatika hapa.
Zinapishana. Hizi kuna gia namba 1, kuna gia namba 2 hapa.
Kwa nipeleka kwa fundi redio wapi watu wa electronics anaweza kaiongezea nyama hii pap pap,
Namba 1, namba 2, namba 3, namba 4. Hii ina gia 8.
Kwani ile ina maana ile ni maji.
na kule kwenye plate yake akafanya hivyo hivyo, kaongezea nyama, alafu then tukaja tukaipachika pale pap.
Automatic zina gia nazo. Yaani lazima gia si ile mwendo ili contain mwendo.
Hapo naambia hiyo idea ya kuzisafisha hapo, naambia inaweza kukubali
Naweza kukubali pia.
ya kuziunga, kuunga hiyo connector hii.
Yeah, pia inaweza ika function. Ila hapo hapo inabidi kila kitu kiwe standby kama ulivyosema.
Ndio hii ndio kale kamsema kana nothing can beat just a holiday. You get a pound save a pound sweetie. Ndio hii sasa.
Tayari. Shika hii mita. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Hapa 8.
Huyu jamaa nani anakuja na
Ni ila 4 tumekaa nao muda mrefu sana.
una kaka usikii vizuri unavyoongea.
Ila 4 tumekaa nao muda mrefu.
Hello?
Ilikuja haiwaki, tumepambana nayo. Kufua engine ikawaka, lakini bado engine ikawa na mapungufu mengi.
Conductor plate.
Kwa hiyo ikabidi the only option ilikuwa ni kununua mpya, ni expensive.
Ya kwangu mimi hapa kwanza hii connector yake hii
The only option we had ni kuifanyia overhaul. Kwa hiyo imechukua pamoja na urasimu nini, lakini imechukua muda mrefu ndio tumemanage Kuimaliza, imerudi kama unavyoona, tumeiweka.
imekatika.
So kuna few touches za kumalizia,
Ah, kupata bongo hapa sio rahisi.
vitu vya kufunga funga nini, then oil iko pale, tufanye service, tuwashe gari tusikie hali ipoje. But I think it's coming back to life now, inarudi kwenye hali yake ya kawaida kabisa. Yeah, imekaa sana hapo, imeanza kufanana sisi, inabidi iwake sasa, irudi inapotakiwa.
Na mtu aniuzie kipya.
Ilionekana kama ilisha kufunguliwa though vitu vikarudishiwa, lakini havikurudishiwa kwenye hali inayotakiwa, kwa kapelekea kudamage vitu vingi zaidi baada ya kuwashwa.
Noma sana, noma sana. Ba, haina noma basi kamanda. Ngoja nipambane hapo tuone nafanyaje.
Tumejitahidi, but now it's like 0 kilomita. Hiyo kufanya overall ni kama unarudisha na minus zote, umerudi unaanza
Kaka.
Niambie kaka, lete habari.
moja.
Ah, ndugu yangu hapo nimekutumia list hapo umeiona eh?
Kwa at least utakuwa na historia inayoeleweka ya hii gari. Injini ikileta shida unajua kipi na kipi kilishawahi kufanyika.
Nimeiona na jamaa sasa hivi kaniambia baada ya dakika 10 tutapata bei.
Kwa hiyo hoping itakaa, it's a Toyota.
Ngoja nakutumia picha hapo ya hiyo conductor plate uione.
Tutegemee Toyota, tutegemee kama itatu disappoint.
Sawa, nitumie.
So kama mwenzetu kule inabidi tumfunge tuachane naye kwanza, tuendelee na mambo mengine.
Ehe. Sasa kuna ishu moja hapa,
Ndio.
Lakini hii itatupa
hii ABS ya Lexus
tarudi.
Ndio.
nimekwenda pale, nataka niwalipe jamani, ichukue sababu unategemea.
Ha. Katope. Twende. Jamani. Hii ni nozzle tu ndio inatolewa hivi.
Dungu, iweke hapa hiyo. Alafu iheshimike kidogo, yani isiguswe chochote.
Twende sasa tukajue hatima yetu kwenye benzi.
Mabenzi.
Eh? Ah, twende tu kwanza tujue kama gesi zinaingia au vipi.
Nataka kubeba mashine mapema namna hiyo.
Ngoja. Hii inaitwa moment of truth. Oh, wazee. Tunaenda kutest, ngoja tuangalie kama tatizo limepona au vipi. Narudi sasa hivi. Gia zilikuwa haimalizi gia. Yeah.
Yep. Si twende njia yetu hii ya nani hapo.
Eh?
Tupite tu njia hii hapa au tuingie tupite Golden Fork.
Yeah.
Tupite nani?
Bila tatu hii.
I think hii ndio itakuwa simple.
Bwana Katope.
Naam.
Unahisi gari imepona au haijapona?
Na imani.
Una imani? Mimi kiukweli wazee nimejifunza kitu kimoja kwenye biashara ya magari.
Ndio.
Yaani keeping your hopes low. Mimi kiukweli hapa nina 60% gari haijapona. Umeona eh?
Ndio.
Ila yeah, 40% kuna possibility imepona.
Kwa nini 40 imepona?
Yaani kwa sababu magari mwanangu siku zote yana disappoint kichizi. Yaani hiyo ndio ukweli.
Pia na mood swings.
Yeah. Yaani magari yana disappoint sana.
Kabisa, sio uongo.
Eh?
Sio uongo.
Eh, kwa.
Kuna muda unaweza ikakudisappoint, kuna muda
Hello?
Katulia.
Poa mzima. Nipo na test gari hapa afu narudi ofisini sasa hivi. Kama 10 tu hivi nadhani nisharudi ofisini. Ah, poa. Oh, wazee wa mafuta, na kuchukua mafuta.
Anashangaa kabla hajawahi kutuona.
Kwa mimi mazee siwafichi. Sio kwamba nachawia gari lakini
una imani nayo.
yani ni kwamba tu yani I'm used to so much disappointment kwenye magari to a point sasa hivi yani
Una ushtuki tena.
sishtuki. Yani hapa mimi sasa hivi nikiambiwa kwamba ile conductor plate imekufa ambapo ni milioni 2.5, sio milioni 2. Ah, sasa mwanangu haya magari mie.
You won't be surprised.
Sasa imagine conductor plate gearbox itakuwa shilingi ngapi sasa?
Milioni 12.
Hata Conductor plate milioni 2.5.
Bonnet open.
Bonnet kweli.
Haya sasa mapicha picha yashaanza, ngoja tukafunge bonnet.
Yeah.
Hili ni tatizo ambalo lilitokea juzi kama bonnet ya libani. Katoka kafunga.
Gari inakukubalia upande huu, inakukataa upande huu.
Hapo tayari.
Hapo iko sawa. Let's hope kwamba tapona, because we are now getting tired of this. Kwa kweli magari hayo yana shukrani sasa. Nataka tukande mpaka Disemba. Tuendaje Moshi? Ah, bado.
Bonnet haijafunga bado.
Bado boneti inazingua. Hiyo boneti itakuwa kuna kitu, lakini why haibani sasa hivi? Though sasa kama itakuwa imetulia hii, we have to deal with the power steering. Bana. Let's see, afu si inafunguliwa kule. Kama itakuwa haijabana. I don't know, tangu jana ilikuwa imekaa yani bonnet tangu jana.
Nini?
So nakumbuka hata jana mkiwa jana juzi mkiwa mnatoka nikiifunga bado ipo open. Toka kuna namna upande huu, eh?
Upande huu wa kushoto kwenye nani yake.
Yes.
Sina roki double ina double mbele, upande wa kulia na kushoto.
Zile nani zile.
Na hapo sitakuwa napiga beep hivyo kila muda. Ngoja. Ngoja nasema vizuri tukaifunge vizuri.
Ngoja ngoja tushuke timu nzima.
Nataka kutetea ujuaji.
Mjerumani naye ni mtu kaa sisi. Tulete mchezo.
Haifungua kabisa. Umeona upande huu?
Yaani upande huu unaonekana haibani. Sasa I don't know.
Hiyo nyasi kama imekufa.
Hiyo sasa upande huu.
Hii hapa nyasi.
It's the same. Really?
Akamata vizuri, sababu inakuja na
Abdul Molen is calling.
Ah.
I think he wants kaka.
sasa hivi kutoka mbele una jamu.
Eh.
Dakika moja, yani dakika moja hata dakika 5 haziishi, tunarudi hapo sasa hivi. Ah.
Ila kesi ndogo sana.
Yupo ofisini pale.
Moto upo ofisini?
Anasema nimeambiwa mmeenda kutest gari, naambia dakika 5 haziishi tu, we are coming back. Kama bonnet Kigoma itabidi tutembee nayo ikiwa wazi. Sababu kuna vya muhimu.
Hapa.
Tunabidi tutest gearbox yetu.
Eh.
Tuone yaliyomo yamo
Yamo yamo.
au
Ah, mwangu yani. Mimi siwezi amini sawa, yani mimi yani na lakini yani nitakuwa disappointed tu yani kama bado gari haija nani.
Hataki kabisa kuamini.
I'll be just disappointed.
things are good.
Hiyo ya pili
Ah, fuck.
imegoma.
I know, si
Hamna, hafungui.
Ah, foleni.
nani.
Okay.
Let's see. Twende nao taratibu. One.
Mm.
Mbili.
I have the same problem.
Yeah. Yeah. Ah, fuck.
No, it's not change. Bas bwana. We tried our best.
Yeah.
Sasa we are moving to the next.
Tulie. Tuwe wavumilivu kwenye kipindi hichi kigumu. Maana ni kwenye kipindi kigumu.
This is such a mess.
Yeah, tuwe tu wapole, tuvumilie. What the fuck? Mtu ana test brake huko.
Kama za mbele.
So kila mtu, so si peke yetu wenye matatizo.
From the beginning ina change the
Yeah.
Yes. Ladies and gentlemen, nipende kuambia kwamba we are back to square one.
We are back to square one. Tumeweka oili ya 600,000
We are back to square one.
na nashukuru Mungu hatujanunua conductor plate.
So inabidi tukae to discuss on what's the final solution kwa hii. Are we dumping the gearbox au
Yeah.
have to
Inakuwa ni headache free.
just buy another one?
Ngoja sasa hii.
Maisha yaendelee.
Yeah. And with that,
Okay,
so guys, karibu kwenye maisha yetu sasa. Hii ndio uhalisia maisha yetu hapa. Tano part 2 Mungu imegraduate. Kwa gari ya mteja. Ah, daleki.
ilikuwa ni vilio na kusaga meno,
Lakini at least hata hii class imewaka, lakini ngoja na ngoja tutembee na hii class tuone na yenyewe ina picha zipi mziki.
japo vyereani vingi sana na yenyewe
Vyeriani vingi, vyeriani vingi sana.
na yenyewe mpaka ikae sasa tuone okay inatoka au ni kipengele kingine.
Yep.
Yeah.
So wazee, ngoja tukaonana na Bwana Moleli hapa. Tukamwambia na sisi tuna tundu letu kwenye benzi kama tundu la hivyo. Bwana Kato.
No.
Kwa hiyo bonnet haitaki kutikisika gari kabisa, kwa sababu ukirusha tu gari kidogo inaachia kule mbele, itakuwa ni ile nani yake ile
Bonnet imeanguka tena.
Hiyo sasa
pale, yes, upande huo huko. Sasa ni kitasa au ni ile sensa iliyoko pale
itakuwa hiyo
kwamba hainasi inavyotakiwa.
haitaishi tu hapa wanasema no way.
Yeah, no way out mzee. Hii inatakiwa anakwambia tupate gearbox nyingine.
Jaribu kufanya maulizio kwa Dubai tuone.
Ngoja nitaulizia. Lakini trust me, bili itakayokuja you not gonna like it. Kama conductor plate tu milioni 2.5.
Hiyo sio chini ya milioni 8.
Ah. See. Guys, ngoja tukaangalie tukadili matatizo yetu mengine sasa. In the meantime, ngoja tukaongea na Bwana Moleli kidogo, hata atupe moyo, atufariji fariji kidogo.